Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Naam, ni siku ya Jumamosi, ni siku ya Jumamosi, tarehe ni 6 mwezi ni wa 7, mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada, naanza kukunyumburia kabisa katika zile kurasa za mbele na gazeti lako hili pendwa kabisa ulipendalo si jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele, tukianza kulinyumbua kwenye habari kuu kabisa, linaanza kwa kutujuza kwamba hivyo ni vivuko Kigamboni, mambo bado mchakato, matengenezo ya anza. Okay, ni vivuko Kigamboni, mambo bado mchakato wa anza. Huku nako aliyechoma picha ya rais kukatiwa rufani achangiwa shilingi 5.6 milioni. Okay, ni wapi na imekuwaje? Ni kurembea huyo kijana wa kurembea hivyo. Taifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Okay, hapa nasema kwamba Samia asema nimemuondoa Kidata TRA angedata, hivyo afichua Kidata mambo hakupendwa sababu ya kudhibiti mianya ya mapato, kutopokea maelekezo ya pembeni nje ya utaratibu, aeleza sababu za mabadiliko ya Jafo. Naye Dr. Kijaji kwenda abebeshwa zigo akitakiwa kufuata nyayo za Kidata. Okay, hiyo ni Samia asema nimemuondoa Kidata TRA angedata. Okay, naam, hapa anasema kwamba katika kongamano la wajasiriamali 2024 Dr. Biteko awaonya wanaosumbua wafanya biashara. Okay, naam, taifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Hapa anasema kwamba polisi yaanika uchunguzi wa Nawanda binti aibuka. Polisi yaanika uchunguzi wa Nawanda binti aibuka. Okay, taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 5. Okay, wa Machinga ndo gazeti ambalo hapa mezani na lenye kama uliona katika upande wa michezo na burudani kwenye kurasa zake za nyuma inasema kwamba Manchester City kupokea ombi la Edison. Okay, huku nako Mwagara Tabora United yataka ubingwa 2025. Okay, 24 25. Huku nako Simba yamtambulisha Valentino Mashaka. Okay, nam Simba yamtambulisha Valentino Mashaka. Okay, nam hapa inasema kwamba Mpapai Kapu kupiga vita mauaji ya albino kule Makambako. Okay, naye Chama ampeleka Bareki Dar es Salaam Yanga Africa. Okay, nam hili gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge katika kurasa zake za mbele nalo linaanza kwa kutujuza kwamba hii ni NMB yatoa mikopo ya trilioni 1.7 sekta ya kilimo miaka 5. Okay, nam taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa UNESCO, hiyo ni UNESCO rasmi kuiunga mkono Tanzania mageuzi ya kidigitali. Taifa nao pia utaipata ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Hapa inasema kwamba Rais Samia aeleza sababu ya kumuondoa Kidata kule TRA, aeleza namna magenge ya wakwepa kodi yalivyokuwa yakimwandama, ampa kibarua ku Kamishna Mwenda kupambana na wakwepa kodi. Hivyo Waziri Jafo atakiwa kusikiliza wafanyabiashara kule Kariakoo. Sasa biashara ni saa 24. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, naam, hapa nasema kwamba Nape awaasa wanahabari mitandao ya kijamii.
Jamii kuwa mstari wa mbele kulinda taifa. Okay, naam, taifa nao utapata katika kurasa wa pili, bila kusahau NEMC ya wataka wananchi kutenganisha taka ngumu. Oho, naam, hao ni NEMC ya wataka wananchi kutenganisha taka ngumu. Okay, Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani ndio gazeti hapo mezani na lenyewe kwenye kurasa zake za mbele kabisa hapa tukilisoma kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba wanasema kwamba hii sasa sifa. Hii sasa sifa ni nani? Hao ni Dar es Salaam Young African yampa Bareke Mwaka mashine mpya hadharani AVC Town. Okay, Yanga yampa Bareke Mwaka mashine mpya hadharani AVC Town. Okay, naam, hapa inasema kwamba katika Euro leo Jumamosi ni Holanzi versus Uturuki ambao mtanange utapigwa saa 4 kamili usiku kule katika viwanja vya Olympia. Okay, naam, hapa inasema kwamba hapo vipi? Huyo ni Ahoua na rekodi za chama, mastaa waanza kupimwa afya, Kramo apelekwa Sudan. Okay, naam, hiyo ni Euro 2024, kazi ipo. Okay. Aha, okay. Na Arteta England ngoja tuone mambo. Huyo Arteta aweza kunguruma asema England ngoja tuone mambo. Bila kusahau Coastal Union ya mkomalia Rawi. Taifa Stars nao ina kibarua kizito. Okay, naam, hiyo ni baada ya kuchaguliwa katika kundi E kule AFCON ya kutana na DRC Congo na wenzake au mahasimu. Naam, Mwanahabari gazeti bora katika kurasa zake za mbele kama uliona hapo linaanza kwa kutujuza kwamba huyo ni Mheshimiwa Mativila afurahishwa viwango ujenzi wa barabara, bila kusahau shilingi bilioni 108.43 kuwezesha uanzishaji uendelezaji viwanda vya kuongeza thamani, asema Dr. Biteko. Okay, naam. Hapa anasema kwamba Rais Samia ampa Waziri Jafo maagizo maalum, amwapisha kuwa waziri wa viwanda na biashara, amtaka kuhakikisha kuwa biashara katika soko la Kariakoo zinafanyika saa 24 pindi ujenzi wa soko hilo utakapokamilika. Huyo ni waziri nani? Jafo aweza kupewa hicho cheo na kuhakikisha kwamba soko la Kariakoo sasa wafanyabiashara wanafanya shughuli zao masaa 24. Okay, naam. Hapa inasema kwamba Waziri Nape, tuna wajibu wa kulinda nchi yetu. Huyo ni Waziri Nape asema tuna wajibu wa kulinda nchi yetu. Naam, Mwanahabari tukianza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inasema kwamba Waziri Mkuu azindua kamati ya kitaifa maandalizi ya AFCON 2027. Okay, ni Mwanahabari upande wa michezo na burudani. Bila kusahau Manchester City wanajiandaa kupokea ombi kuhusu Ederson. Okay, nayo nyota wapya waliosajiliwa Azam FC wanaramba ramba kutoka kule jijini Dar es Salaam pande za Chamazi waanza kujifua. Okay, naam, gazeti lako la Zanzibar Leo ndo hapa mezani na lenye kwenye kurasa zake za mbele kabisa hapa nikilinyumbua katika kurasa zake kuu inatujuza kwamba Dr. Samia atoboa siri ya mgomo Kariakoo. Okay, naam, huku nako ampa maagizo maalumu Jafo. Okay, ni Dr. Samia atoboa siri ya mgomo kule Kariakoo. Bila kusahau Tanzania na Qatar kushirikiana sekta ya utalii. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5. Bila kusahau Dr. Mwinyi asema jamii isikwepe jukumu la malezi. Okay, ni Dr. Mwinyi asema jamii isikwepe jukumu la malezi. Zanzibar Leo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa tunajuza kwamba huyo ni Kassim Majaliwa azindua kamati maandalizi ya AFCON 2027.
Okay, naam, ni Kassim Majaliwa, bila kusahau Zanzibar ampute kuhamasisha michezo wilayani. Okay, naam, hiyo ni Zanzibar ampute kuimarisha michezo wilayani. Naam, hayo ndio magazeti kunatoa siku ya leo, siku ya Jumamosi kabisa, ikiwa tarehe ni 6 mwezi ni wa 7 mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea vile vichwa vya habari vya magazeti ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.